Kazi ya Mungu inaendelea vizuri.
Ndio.
Mungu anatusaidia na tunasonga mbele, hatuna shida yoyote.
Naam.
Naam.
Nikupe nafasi basi uweze kumkaribisha kwanza yeye ambaye ametuweka hapa, alafu mengine mengi yaweze kuendelea. Karibu.
Yesu.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nguvu yako na miujiza yako leo. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, mkono wako ni nguvu, ukatusaidie, naam, ukatuponye kabisa eneo la ulimwengu wa roho, eneo la ufahamu, eneo la maamuzi na hisia, vyote Mungu ukaviponya kupitia neno. Zile ngome zilizojengwa katika ufahamu, zikiwafunga wanadamu, zikitesa eneo la ufahamu wa wanadamu, ulimwengu wa roho, watu wafungwa wa rohoni, Mungu mkono wako kawafungue katika jina la Yesu. Tunapoingia kwenye kipindi hiki, wewe ukawe mwalimu mkuu, ukatusaidie katika jina la Yesu. Amen. Ningetoa kwanza, watu wengi nashukuru Mungu wanaanza kufuatilia kwenye mtandao yetu ya kijamii. Na wengine walikuwa wananiuliza kwa sababu sasa hivi tuko kule Oljoro tena, kuna mtu wa Mungu ametendewa miujiza na Mungu. Alipotendewa na miujiza Mungu, basi akanunua viti, akanunua kila kitu, basi nyumbani kwake tunafanya pale. Kwa hiyo huwa tuna huduma kila Jumanne pale Oljoro, pale panaitwa Elinjoro. Huwa tunakutana pale kuanzia saa 4, bado tunaweza tukakuta saa zingine tunamaliza saa 10, na Mungu ameendelea kuwatendea miujiza watu, na miujiza ya Mungu yote ni bure. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameweza kutusaidia kila siku. Unapofuatia mafundisho yetu tunachoendelea nacho kila siku, ukienda kwenye mitandao ya kijamii, utaenda utaandika tu H alafu G alafu F alafu naandika Galilaya, basi utatupata hapo kwa ukurasa YouTube, utatupata Facebook na penyewe hivyo hivyo tu H alafu G alafu F Galilaya. Wewe unayefuatia mafundisho yote tunahubiri hapa, tunahubiri sijui wapi, yote tunaweka huko ili uone Mungu anatenda miujiza. Amen. Kwa hiyo tupo hapo H unaandika G alafu F Galilaya, maana yake utatupata kule tunafanya nini na Mungu anafanya nini, na ukitufuatilia utapata maelekezo zaidi. Sasa leo Bwana Mwambelo, nataka nianze somo jipya. Damu huwa ni nini? Damu huwa ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho, hii damu ina maana gani? Nataka hii, yani leo najenga tu msingi, lakini nitakapokuja sasa nitaielezea damu ya mtu, damu ya mnyama, nitaelezea damu ya Yesu. Yaani nataka niielezee damu ya Yesu, Roho Mtakatifu anisaidie niielezee, kwa sababu kwa Wakristo wengi tumeiona ni kitu cha kawaida sana, wakati ni kitu kikubwa sana. Nitaielezea damu ya mwanadamu, jinsi uone damu ya mwanadamu kumbe inaweza kumfunga mwenzake. Yaani hapa tunapoongea mimi na wewe tunapoonana hapa, wewe uko kwenye screen, mie niko kwenye kiti kinazunguka. Yaani wewe kinachokusumbua hapa Arusha ni damu yako wewe. Yaani hii inajenga napo. Mimi sipendi kuhubiri haraka haraka sana kwa sababu nataka mbegu isiokotwe na shetani. Yaani kinachokusumbua wewe hapo ulipo ni damu yako wewe mwenyewe hapo ulionayo. Yote yanakutokea wewe hapo. Yote unayoona yanakutokea wewe hapo. Yote matatizo unayoona yote. Magonjwa yote unayoona yanapita kwenye ukoo wenu ni damu yako wewe. Ndiyo maana sasa watu wanashindwa kuelewa uthamani Wa damu ya Yesu. Yaani hawajui ndani ya damu ya Yesu kuna sauti ngapi? Unajua damu ya Yesu inaongea. Sasa kunena si ndio kuongea? Sasa yenyewe inanena mema. Sasa watu hawajawafundisha hayo mema. Damu ya Yesu ikiingia ndani ya Isaya huwa inanena mema gani? Kama inanena mema yale, na damu ya nani inanena mabaya? Hapo ndio nataka sasa nianzie damu mbali. Watu wanafikiri damu ni majimaji tu mekundu. No, ni kitu cha thamani sana, kwa sababu ni uhai. Neno uhai maana yake ni uzima. Yaani iwe ya mtu iwe ya nini, ni uzima maana yake. Ndio maana tukianza kujenga vizuri sasa hoja, nataka tu unisikilize vizuri. Ndio maana nikifundisha somo hili nikimaliza, watu watakuwa wanaiona damu ya Yesu kikawaida, sio kikawaida. Kwa sababu unaweza ukaona watu tunauziwa damu ya Yesu 2000, 3000, wanaona ni kitu cha kawaida. Ukisikiliza ni Biblia inaposema ni kitu cha thamani, watu hawajuagi uthamani wa damu ya Yesu uko wapi? Kwanza nianze tu kuchanganua kwa kawaida tu. Unipe kitabu cha Mambo ya Walawi 17 na ule mstari wa 14 au anzia wa 13 wa 14. Kitabu cha Mambo ya Walawi 17 na mstari ule wa 13 na 14, tutakuwa tumepata tafsiri nzuri. Alafu mimi na wewe tutakuwa tunahojiana ili watu waweze kuelewa. Damu ya Yesu sio jambo la kuchezea, chezea mambo mengine. Lakini unapoongelea damu ya Yesu, unapoongelea damu za wanyama, unapoongelea damu ya mwanadamu, unaongelea uhai. Unapoongelea neno uhai, maana yake unaongelea uzima. Maana yake ikiingia ndani, mtu kama anataka kufa, ukimwongezea mtu, sio unaongeza maji maji mekundu, unaongeza uzima. Ndio maana mtu akiishiwa damu anasema ana damu mbili, wanasema yuko karibu kufa, hawezi kufanyiwa operation kwa sababu ana dalili ya kufanyiwa operation atakufa, kwa sababu uzima umebaki kidogo au hai. Sasa watu wanaichukua tu damu kawaida. Yaani unisikilize vizuri na wewe sasa unisaidie. Nikianza kuflow sana, unanipiga mkono, unaniuliza swali, kwa sababu maswali yako wewe ndio wanaye wasikilizaji wale. Kitabu cha Mambo ya Walawi 17 na ule mstari wa 13 au na 14.